UBAYA UBWELA, na hapa leo ndo siku kubwa kabisa ya Simba Day toka 2009 mpaka leo hii 2024, ni zaidi ya miaka 25 ya Simba Sport Club, na kila mwaka uga mna tamasha kubwa kama hili na mnajaza kila mwaka. Sold out kabla ya siku tatu ya tamasha imekuwa sold out. Kwa kweli kama shabiki wa Simba unajivunia nini?
Yaani sisi wana Simba kwanza tunajivunia kujiamini, tunajiamini sana kwa kila kitu, unanielewa? Pia tunajiamini kwa viongozi wetu, tunawaamini kwa walichokifanya, japokuwa mambo yalikuwa yanaenda kimya kimya. Machache ndo yanajulikana, mengi yalikuwa yamejificha, lakini sisi kama wanachama wa Simba tunajua kuna nini, viongozi wamefanya nini. Kwa hiyo hilo tunajivunia kwa hilo.
Ni kitu gani ambacho leo nakitegemea ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa?
Yaani leo tunachokitegemea kuona wachezaji professional ndio tunachojivunia na tunachoamini kwamba tutakiona leo hapa, kwa sababu hatuwezi kila siku kuwa nyuma nyuma. Yaani leo tunategemea mambo mazuri humo ndani, wachezaji professional leo ndio tunategemea kuona.
Ile sold out ya Simba ya siku tatu kabla ya mechi, Young Africans wameiponda, akasema kwamba hizi ni propaganda tu.
Nisaidie kujibu. Mwache wamalize.
Sio yani ni propaganda tu kwamba tiketi zilikuwepo, mmeamua kama kufanya janja fulani hivi. Unaambia nini mashabiki wa Young Africans?
Wayanga, sisi maneno tumeyazoea. Umeelewa? Bila Yanga Simba haiwezi kuwepo na bila Simba Yanga haiwezi kuwepo. Kwa hiyo vimaneno, bila kuwepo vimaneno haiwezi nani Simba ika nani. Lazima viwepo vineno vya vijembe jembe vya kutuchoma, vya kutuumiza. Lakini sisi maneno ya Yanga tumeyazoea. Sisi maneno ya Yanga tumeyazoea. Kama si hayo wanaoyasema tumeyasikia, lakini sisi tunayachukua tunaweka mgongoni, tunaangalia mbele.
Okay, na kesho ndo siku ambayo ya Yanga Day kesho. Vipi utahudhuria?
Mimi sihudhurii kwa sababu nikishatoka hapa kwenye sherehe yetu hii nimeshachoka. Unaona, nimeshachoka. Laiti ningekuwa sijachoka na sina mambo mengine ningekuja tu, kwa sababu mpira ni furaha. Hii ni starehe, yani starehe. Unaona, wale ni ndugu zetu, wale ndo wanatufanya sisi Simba leo tuwepo.
Na msimu huu msemo wa ubaya na ubwela, msimu huu msemo wa ubaya na ubwela umekuwa kama ndo trending ya Simba.
Ngoja amalize.
Mwaka jana kulikuwa na kibegi fulani hivi ambacho kilikuwa na jezi kikaenda mpaka mlima Kilimanjaro, kikatua jezi zikapigwa picha pale, lakini mwaka huu ubaya ubwela, huu msemo ambao kauanzisha Ahmed Ally, kwako wewe umeuchukuliaje?
Mimi msemo nimeuchukulia vizuri sana. Tena Mohamed Ally, yani naweza kusema semaji la professional kwa sababu
Kupitia msemo huu pia kama kachukua tuzo
umeona kitu hicho. Ndio maana anasema Mohamed Ally paka yani
Ahmed,
Ndio maana Ahmed Ally akiwekwa Ahmed Ally na Manara, tuzo anachukua nani?
napata
Ahmed Ally. Unajua Ahmed Ally aropoki.
alopoki.
Manara anapenda kuropoka, ndio maana alivyofunguliwa tu kaja na eka eka. Yaani ili mradi mitandao imjue. Naona alimisi, alikuwa na kiu. Sasa sisi tunasema ubaya ubwela. Yes, kila siku anakuambia wewe tarehe 8 Simba isipelekwe nani, timu isiende uwanjani. Sasa sisi tunachotaka kumwambia hivi, yeye sio Mwenyezi Mungu. Inamaanisha yeye ndo anayemwomba Mungu peke yake. Hata sisi tunamwomba Mungu. Aache kutegemea mambo ya nje ya uwanja. Umeona?
shukrani. Na pia nikizunguka hivi nakutana na shabiki wa Young Africans. Shabiki wa Young Africans naye Katimba hapa ndani ya ubaya na ubwela. Mambo vipi?
Safi habari.
Dogo, mambo? Ubaya. Okay, nipo na shabiki wa Young Africans naye amekuja kuisapoti Simba. Wanasema kwamba kumsapoti ndugu yako sio dhambi. Kwako wewe ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye tamasha kubwa kabisa la Simba Day?
Kwanza mimi waga matamasha haya hiyo ya Simba hiyo ya Yanga mimi waga sikosagi. Na waga ujaji wangu ndio hivi kama unavyoona. Mimi ni mwananchi damu kweli kweli. Kama mtangazia ubaya ubwela, kwa hiyo nimekuja kuona, nimekuja kuwauliza, je, ina maana hawaogopi na huo ubaya ubwela wao? Kiukweli lengo kubwa la mimi kuja hapa ili ni tamasha lao la Simba. Sasa kesho tuna jambo letu. Kwa hiyo mimi nakuja kuangalia hapa, kuweka mambo sawa, mazingira sawa, kuulinda uwanja ili wakimaliza wakiondoka fanya usafi wetu, ili kesho jambo letu kubwa tuambie kwenye jambo letu kubwa hapa.
Wanasema kwamba Simba Sport Club ndio club pekee Tanzania ambayo uge inajaza kila msimu kwenye Simba Day.
Wewe unawaambia nini mashabiki wa Simba au wa Young Africans ambao kidogo kama wanalegalega fulani, hata kipindi hichi cha hivi karibuni wameshindwa kununua tiketi kwa wakati? Simba kanunua tiketi, yani wamemaliza tiketi siku tatu kabla ya mechi, yani toka Alhamis walishamaliza tiketi. Wakasema kwamba Young Africans kama ilikuwa mchongo fulani hivi. Wewe unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Kwanza niwapongeze, unajua katika haya matamasha kiukweli tuwape kongole kwa sababu wao ndio walianza. Wana uzoefu wa muda mrefu. Kwa hiyo walishapewa ile DNA vizuri sana. Lakini sasa hivi na sisi wenyewe tunakuja. Naamini kwa mafanikio hata
Hebu wapongeze vizuri kwanza Simba.
Na hapa pongezi kwa kwenye kujaa uwanjani na hapa hongera zao kwa sababu kuna kipindi fulani walipitia kwenye mafanikio. Kwa hiyo nadhani kile pale ilishajengeka. Ambapo kwenye kipindi hicho ambacho ndio sisi ambacho ndio tupo. Naamini mwaka huu kesho ukija hapa hii nadhani ni cha mtoto sana hii. Hii ni cha mtoto. Kesho wewe njoo utaona. Kesho watakuwa ni watu wengi kuliko hawa hapa.
Ni mchezaji gani ambaye atakuvutia zaidi kwenye mechi ya leo ya Simba na APR?
Mimi nakuja kumuona Deborah tu. Deborah wangu, Deborah mai Deborah. Huyo Deborah huyo. Nakuja kuangalia hivi ni Deborah. Kwani wanamuita Deborah? Hivi ni Deborah kweli kama Deborah namjua mimi au kuna Deborah lingine? Yaani hilo Deborah hilo. Nakuja kuliona mimi hilo.
Asante.
Asante sana.
Na pia nikizunguka upande wa pili pia huku nakutana na shabiki wa Young Africans na amependeza na uzi wake wa Young Africans, na yeye amekuja bwana, anasema kwenye maendeleo yanahitaji chama kabisa, na kama unakuja kuisupport Simba unakuja kuisupport, kama support Yanga unakuja kuisupport Young Africans. Kwa kweli ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi kutoka nyumbani mpaka umekuja uwanja wa Benjamin Mkapa kuja kuisupport Simba?
Mimi kilichonivutia kikubwa kwanza kuona mwitikio wa watu. Mpira wetu umekuwa, ligi yetu imekuwa nzuri. Kwa hiyo naona Watanzania wanapenda sana mpira. Kwa jinsi unavyoona mwenyewe inapendeza. Kwa kikubwa kilichonivutia kwanza mwitikio wa watu. Kweli watu wameitikia.
Wana Simba wanaipenda Simba yao.
Wanaipenda Simba yao.
Wanasema kama labda kama shobo fulani hivi umekuja kuishobokea Simba. Kwa nini usije kesho?
Wasiojua mimi ni mtu wa mpira. Mimi ni mtu wa mpira na sio leo Simba Day.
Ndio maana kataa hapa.
Hata klabu bingwa, mechi ya Simba nakumbuka alikuwa anacheza na sikumbuki nani nilikuja. Karibu mechi tatu. Kwa hiyo mimi ni mtu wa mpira. Kwa hiyo mpira haubagui.
Oya, una neno na lolote kwa huyu jamaa?
Yaani mimi na neno kwamba huyu jamaa sio kwamba ni mtu wa mpira. Huyu ana shobo.
Namsikia hayo maneno nayajua yanachimbukia wapi. Kwa sababu akiniangalia hapa anakumbuka, si unajua? Kwa hiyo hawezi kunikubali. Hawezi kunikubali. Lazima atanipinga.
Na kitu gani ambacho kimekuvutia leo?
Mimi nimevutiwa kwanza, nimevutiwa na usajili wa Simba. Simba wamefanya usajili mzuri. Wamesajili watoto wadogo, ni watu ambao wa mpira, kwa maana wanaweza kukaa nao kwa muda mrefu. Kwa sasa misimu mitatu, minne, mitano, swala la usajili kwao litakuwa kidogo kwa sababu wale wanazidi kukua, damu inachangamka. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hichi ndio kikubwa walichokifanya, na mimi nikavutiwa kwamba ngoja nije niangalie wale vijana watafanya nini kwa mechi ya leo. Japo hii mechi sio ya kumwangalia mtu sana, lakini mchezaji utamjua. Huyu ni mchezaji utamjua leo.
Wanasema mpira ni mchezo wa wazi.
Ya mpira ni mchezo wa wazi.
Oya, alichokizungumza kuhusiana na Simba kuchukua wachezaji wadogo wadogo kama kina Mkwari, si Mutari. Kwa wewe unahisi kwamba Simba itakuja kupata mafanikio baada ya miaka mitatu inakuja, au msimu huu Simba anaweza kufanya chochote?
Alichozungumza kuhusiana na kwamba Simba amesajili ni yuko sahihi, lakini sio miaka mitatu. Sisi tumesajili professional wa kipindi hiki. UBAYA UBWELA, hatoboi mtu. Yaani safari hii Simba ni safari hii tumejipanga. Umeelewa? Kwa wanavyosema si miaka miwili mitatu hiyo anavutavuta kutupoza, lakini sisi sasa hivi huwezi kutupoza tena. Sasa hivi yani tuko kwenye mwendo wa kuchukua kila tunachokiona mbele tunachukua. Kombe lolote lile sasa hivi ni la Simba. Kuanzia msimu huu na kuendelea. Tangu UBAYA UBWELA ulipoanza, kinachofuata sasa hivi ni makombe tu. Umeelewa? Ni makombe mwanzo mwisho, ni makombe mwanzo mwisho sasa hivi.
Msemo wa UBAYA UBWELA, Ahmed Ally amepewa tuzo ya Kiswahili bora, kwamba anaongea ile lugha ya Kiswahili vizuri, kutunga baadhi ya maneno. Unamwambia nini msemaji wa Simba Sport Club Ahmed Ally?
Ahmed Ally nampongeza kwa sababu ni mtu ambaye anajua anachokifanya. Na pia ni uongozi, ni upongeze uongozi mzima wa Simba kwa sababu wanajaribu kuweka mtu katika nafasi yake. Sio kwamba unachukua tu mtu unamweka ili mradi siku ziende au ugali upatikane.
Unamchukua mtu unamweka kwenye nafasi yake, anafanya kazi kwa nafasi yake. Hichi ni kitu kizuri sana. Tukiwa tunazingatia hivyo, kumweka kila mtu katika nafasi yake, katika taaluma yake, basi mambo yatakuwa mazuri sana katika miaka ijayo ya mbeleni.
Wanasema Yanga kama wamejichanganya fulani hivyo, namchukua Ahmed, amemchukua Ally Kamwe pamoja na Haji Manara. Na kama nafasi hii hapa angekava tu mtu mmoja. Ni kama anachangiwa fulani hivi ya Ahmed Ally. Yeye yupo peke yake, wale kule wapo wawili. Kwa kweli una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hawa wasemaji?
Hapo kidogo nitakengeua hiyo kauli kusema kwamba wanamchangia Ahmed Ally, kwa maana ingetosha kubaki mtu mmoja. Pale kila mtu ana kitengo chake. Kuna afisa habari, alafu kuna mhamasishaji.
Uhamasishaji.
Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Afisa habari unajua kitengo chake, ni afisa wa habari wa klabu, alafu kuna mhamasishaji wa klabu. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo pale Simba wana afisa habari pamoja na mhamasishaji, lakini ni mmoja huyo huyo. Simba hao.
Sidhani kama wana afisa habari.
Eti
Unasikia? Afisa habari nimweke wazi tu kwamba afisa habari sasa hivi ni swala kubwa sana kwenye klabu zetu hizi za sasa hivi. Uwe na afisa habari ambaye anajielewa kama Ahmed Ally ni vigumu. Umeona sasa hivi wameungana Haji Manara na Ally Kamwe. Wameungana kwa ajili ya kumshambulia nani?
Ahmed Ally.
Ahmed Ally. Lakini ninachosema sasa hivi kwamba pamoja na kuungana kwao, lakini Ahmed Ally ni semaji la kafu. Umeelewa?
Sio maneno hayo.
Ni semaji la kafu. Huwezi
Nimefurahi, nimecheka, nimefurahi.
Nimefurahi, ni maneno ya kuburudisha, ni maneno ya kuburudisha.
ukampinga Ahmed Ally.
Lakini tukija katika professional, unamuona kabisa Ally Kamwe ni professional katika nafasi yake. Wewe unajua.
Lakini kama msemo fulani umeenda hivi ubaya ubwela. Kama umeenda umesogea.
Msemo umesogea, msemo umesogea, umeleta maana kubwa. Umeleta maana kubwa.
Kapata tuzo jamaa.
Umeleta maana kubwa. Yaani kizuri hakipingwi. Kizuri hakipingwi, huwezi kubishana na ukweli. Msemo umeenda, umempeleka mjini, apewe pongezi tu, apewe.
Apewe pongezi. Una neno gani la kumwambia Ahmed Ally?
Nachotaka kumwambia Ahmed Ally aongeze ubunifu katika kazi yake ya usemaji. Aongeze vitu katika kazi yake ya usemaji.
Kama vitu gani?
Kama mfano alivyobuni hiyo ubaya ubwela. Si umeona akajichukulia tuzo. Basi asibweteke na ubaya ubwela. Atengeneze ubunifu, abuni kitu kingine zaidi ili kimpeleke zaidi.
Okay, asanteni.
Yeah. Nashukuru.